Ikiwa tetesi za usajili zinazidi kuendelea katika ligi ya Tanzania, ni kufahamishe Salifou Dia, huyu ni kapteni wa klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, na pia ni kufahamishe huyu huyu mwamba Salifou Dia ambaye ni El Capitano, kapteni wa klabu hiyo ambaye anaifanikisha na kuwa ni raia wa Ivory Coast. Yaani katika swala ambalo sasa hivi limekuwa likiendelea kuwavutia mashabiki wengi wa klabu ya Yanga ni mara baada ya kuona kwamba Rais Engineer Hersi ameshatuma uongozi wa scouting kuweza kufanya mazungumzo na Salifou Dia. Huyu bwana nafasi anazocheza, ana uwezo wa kucheza nafasi tatu, kiungo huyu mkabaji, kiungo mshambuliaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga. Huyu Salifou Dia ana uwezo wa kufunga magoli ya mbali, yani kama unavyoweza kumuona Stephane Aziz Ki, basi Aziz Ki mwamba Salifou Dia anamfahamu na anamjua vizuri. Yani kitendo cha kukabidhiwa kuwa nahodha wa klabu ya ASEC Mimosas sio jambo rahisi, sio jambo jepesi. Kwa hiyo inafanya na inatosha kusema kwamba Salifou Dia endapo kama kweli klabu ya Yanga inaendelea kufanya mazungumzo, na unaambiwa hata kama kutakuwa na uwezekano wa kumnyenganyenga Salifou Dia, kama ni kumpa gari ama nyumba, ili mradi tu katika msimu unaokuja wa dirisha kubwa la usajili, ambapo nafikiri kutakuwa na uhakika kabisa kuweza kumpata na nafasi mazungumzo itakuwepo rasmi kabisa, basi huenda akawa ni katika wale warithi wa kutumikia namba ya Khalid Aucho the Big Tank, ambaye hivi sasa Yanga iko mbioni na inapambana sana kufanya mazungumzo na Salifou Dia, kiungo huyu mkabaji ambaye ana uwezo wa kukata umeme, yani bila ya kucheza rafu zisizokuwa za msingi. Na kwa sasa hivi modern football, lakini pia na objective football ni mpira ambao wa kisasa ambao hauhitaji sana rafu ambazo zisizokuwa za msingi, na kama tunavyoweza kumuona Khalid Aucho, basi kwa kiungo wa aina hiyo ambaye anastahiki kuweza kulisi nafasi yake, tunaona kabisa kwamba Salifou Dia ambaye ni kapteni wa ASEC Mimosas anaweza akachukua nafasi vizuri na akaitumikia vizuri na kutupa raha wananchi, ambao nafikiri kwa dirisha kubwa la usajili kila mmoja is waiting kuweza kumuona Salifou Dia anaingia katika ardhi ya Tanzania. Na katika jambo ambalo limekuwa pia ni zuri ni kwamba yani msimu huu kwake yeye kwenye klabu ya ASEC Mimosas bado hajaongeza mkataba na ni mkataba wake wa mwisho, kwa sababu aliweza kusaini mkataba tokea mwaka 2022 ikiwa ni kwa miaka mitatu. Hivyo nafikiri kila mmoja anasubiri kuona kwamba je, mwamba ataongeza mkataba ASEC Mimosas ama ataachana na ASEC Mimosas na kuja kwenye klabu ya Young African kutafuta pia changamoto zingine. Kwa nafikiri zaidi cha msingi tukutane kwenye idara ya midfield comment section. In Hatuboy Media.